Hello, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Laxy TV? Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko ambaye pia ni balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Leo tulipata bahati ya kukutana na kupiga story na mchezaji wa zamani wa Young Africa anaitwa Ramadhani Kampira. Wadau na mashabiki ambao wanafuatilia soka kindakindaki, hasa soka lile la zamani, nadhani watakuwa wanamkumbuka vizuri Ramadhani Kampira miaka ile ya 90. Alisumbua sana, alisumbua haswa. Tumepiga naye story na ana mengi ya kuzungumza.
Sifa ya striker duniani kote ni kufunga. Sasa anafunga, utasemaje sio striker mzuri? Eh? Yule anafunga.
Tunaona wazawa ni kama wanaenda kupata changamoto hivi baada ya kuonekana kuongezeka idadi ya wachezaji 12 wa kigeni. Unadhani inakuwa na nafasi gani kwa Watanzania?
Mimi nasema wajitahidi tu vijana wa bongo wenzetu. Wajitahidi, sio Feitoto. Eh? Sio Feitoto anafunga bwana. Wajitahidi tu wajivue kwa sababu unajua nini? Ni kikweli, kusema kweli inaweza ikawakatisha tamaa, si ndio bwana? Kwa sababu kwanza wachezaji wakija nje mishahara yao imekuwa mikubwa tofauti na wabongo wenyewe. Hiyo nayo nafikiri vilabu vyetu viangalie. Umeelewa hicho kitu bwana? Viangalie kwa sababu mshahara ndio maisha ya mtu. Umeelewa vizuri? Mshahara ndio mshahara wa mtu, maisha ya mtu. Sasa tofauti na sisi zamani tumecheza hakuna mshahara. Sisi zamani tulicheza tunategemea nini? Tunategemea gate collection. Hivi hali ya hewa kama tuna mechi, hali ya hewa ikiwa hivi kama unavyoona mdogo wangu, sisi leo juu tunasema da leo hatupati hela leo. Mvua inanyesha, nani atakuja? Umeona bwana? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba wachezaji wa kibongo inabidi wakazane. Kweli tutakuwa na lazima niwe mkweli kwamba nataka kuambia kwamba wachezaji wa kigeni nao wakicheza sana tutakuwa na timu ya taifa dhaifu. Angalia Uingereza. Wachezaji ligi inayochezwa na wachezaji wa Yanga, utakuta labda Manchester na 3 quarter wachezaji wa nje. Sasa angalia katika timu yao ya taifa kuna nini? Kwa hiyo mimi nasema kwamba kweli tunapata maendeleo, kweli ligi yetu inaheshimiwa, lakini tukiangalia second side ni upande wa timu ya taifa ni tatizo. Tunamtegemea Kibu Denis, nani?
Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Tuanzie hapo tena kwa upande wa timu yetu ya taifa. Kidogo imekuwa inasuasua sana. Unadhani ni kipi hasa kifanyike ili kuendelea kuifanya timu yetu ya taifa kuwa bora?
Mimi wachezaji tu wakazane. Kwa sababu mimi kuwalaumu sana viongozi labda wa TFF mimi sioni hiyo sababu. Ni wachezaji kwa nini nataka nikwambie hivi? Kwa sababu kocha anachagua wachezaji wake ambao anaona wanatosha, si ndio bwana? Administration kwa maana kina TFF sio hivyo? Wanachukua wanaingiza kambini, wanawapa posho zao, wanawapa mishahara yao, si ndio bwana? Vizuri kabisa. Kocha anachukua timu anapeleka mazoezini, si ndio bwana? Sasa nafasi inayofuata ni uwanjani, si ndio bwana? Nani nafasi yake ile? Si wachezaji? Sasa nyinyi wachezaji natakiwa mkazane. Kocha hawezi kukufundisha pale piga kanzu, au hawezi kumwambia Mayele funga sasa hivi hapo, au vipi? Pale sasa ni akili yako mwenyewe. Da, leo nimepewa gwanda hili, lazima nilitendee haki, au vipi? Kwamba hii namba leo mimi asichukue mtu yoyote sasa hivi. Umeona hicho kitu mwana? Na ndio zamani mambo yalikuwa ushindani huo. Mtu wewe kama unacheza center forward pale watatu wanne amefunga mwenzio akafunga goli mbili, da, unamwambia mwalimu mbona huyu mrudishe goalkeeper, maana yake hafai kumbe hatufai. Unaumia rohoni. Ukiumia rohoni kwenye matokeo kwenye mechi unaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo ndio inavyokuwa hivi.
Bana, nukuu yangu kubwa kwa siku ya leo kutoka kwa Ramadhani Kampira ni kuwa wachezaji wa Kitanzania wajitume, wajitoe, wafanye kama vile anavyofanya Feisal Salum Feitoto, kiungo wa Young Africa.
Exactly.
Huyu ni mchezaji wa zamani wa Young Africa na Tanzania, Ramadhani Kampira. Hatuna budi kusema asante sana kwa muda wako mzuri.
Asanteni, nawashukuru. Saa yote mkihitaji tutawapeni, kwa sababu nashukuru mimi bado nimebakia. Wenzetu wengine wametangulia mbele ya haki, sio? Kwa hiyo wakati wote mkitaka story ya soka la kibongo karibuni, haina shida.
Asante sana.
Haya.
Naam, huyo ni Ramadhani Kampira, mchezaji wa zamani wa Young Africa. Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko ambaye pia ni balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Nadhani siku tukipata muda mzuri zaidi tutakwenda kupiga naye story, tutazungumza mengi hususan atagusia soka la wanawake na tutaona Young Africa ama Young Princess wanaendelea kufanya usajili na wanaleta wachezaji wakubwa kutoka katika mataifa mbalimbali. Mimi naitwa Salvatore, nyuma ya kamera ni James.
Timka.
Bana hiyo.
Mbona hizo zipo? Si tuna watu ambao wako kule Simba.
Kabisa.
Habari mimi nazipata kirahisi sana pale Simba. Hata hiyo habari ngumu mimi naipata kwa sababu nawajua. Simba mimi nawafahamu.
Lakini tuliona shughuli yake Malawi kule, game yake ya kwanza wanapata ushindi wa magoli 2.
Unajua Simba ni timu fulani ambayo inaingia kirahisi sana kwenye mitego. Ushaelewa? Mimi nawaambia ni ile Simba game kategwa.
Kabisa.
Amewahi kula mtego kama huo Msumbiji. Akaja hapa kamaliziwa hapa. Simba amewahi kutegwa Botswana na Jwaneng Galaxy. Alitegwa akaingia kwenye mtego. Kashinda goli ngapi jamani alishinda? Tena zile goli na Boko alipiga moja. Boko walifunga goli mbili, si ndio? Walivyokuja hapa hapa wakamaliziwa hapa.
Ushaelewa? Na safari hii wamekubali kuingia kwenye mtego ambao huu mtego ni mgumu. Nieleweni, nakwambieni Simba atoboi.
Boko kafunga lakini
Simba raundi inayofuata afiki, kwa sababu wale mimi nawajua wale Nyasa Big Bullet jamani.
kwenye klabu bingwa
Mimi siongei tu kwa sababu naongea. Pale kuna wachezaji 7 hawajacheza kikosi cha kwanza wale jamaa. Wale wa Nyasa Big Bullet wachezaji karibia 7 hawajacheza, wamewekwa.
Nyasa Big Bullet.
Na wale waliochezwa wamecheza, lakini sio kiwango kile ambacho tunakijua. Na wale ule mtego umewekwa, wanakuja kumaliza mechi kwa Mkapa. Naambieni Simba atoboi raundi inayofuata. Mimi sio mchawi wala mimi sio mtabiri, lakini nakwambia hafiki popote.
Lakini Makame, haoni kama nyinyi mmepata timu ambayo nataka niseme kama dhaifu vile? Unadhani hiyo ndio kipimo?
Kwani kwa nini umesema dhaifu wakati leo hii tumecheza na timu ambayo ilikuwa inashika nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania, si ndio? Yanga si tulikuwa watatu. Tumemshona ngapi pale? Si amekufa goli 3 na zile 3 ni huruma tu, kwa sababu Mtibwa sisi ujue wachezaji wengi tumewatoa kule. Ukiangalia kina Dickson Job tunao pale, wakina Msheli wapo pale, wakina Kibwana Shomari tumewatoa kule, wanacheza Yanga. Kwa hiyo kuishushia timu ambayo kidogo mmewahi kufanya nao biashara kipigo cha goli 5-6 mwanzoni mwa ligi, nayo hii inatia ukakasi. Hatuna wasiwasi, ndio maana tumeshinda goli 3. Lakini kama tungekuwa tumeamua kushona goli zilikuwa ni 5 leo. Kama sio 5 zingekuwa 7. Na hili na nataka kuhakikishia mechi inayofuata kwa Mkapa ya ligi ya Yanga kuna mtu atapigwa 9 hapa. Naombeni mshike haya maneno kwa sababu mimi Yanga naifahamu vizuri. Leo Mtibwa tumemheshimu kwa sababu ana baya kwetu. Mtibwa na sisi ni kama ndugu kwa sasa hivi. Yes, lakini kama tungekuwa tuna uadui naye hapa tulikuwa tunaua. Yeah, mimi ndo nawaambia hivyo.
Bwana Makame, mwisho kabisa, ukitizama kiwango cha wachezaji wa klabu ya Yanga sasa kwenye nafasi ya ushambuliaji, Fiston Mayele ameonekana kuwa anafunga day to day. Nataka uniambie kwa spidi aliyomaliza nayo msimu uliopita na hii alioanza nayo, unamwona wapi Mayele msimu huu?
Safari hii atafunga goli 30.
Unasemaje?
Safari hii Mayele atafunga magoli 30 huu msimu kwa sababu ameongezewa mafundi wa kumtengenezea nafasi yeza kufunga kirahisi. Na wote tumeweza kuona hapa kuna fundi mmoja hakuwepo leo. Mtukutu Super Ben Bernard Morrison angekuwepo nafikiri Mayele asingefunga goli moja, angefunga magoli zaidi ya moja. Lakini akijaribika kitu, nasema pale atakaporejea Bernard Morrison, tukacheza mechi kwa Mkapa na timu yoyote ile au mkoani, na timu yoyote ile, nakwambia Mayele hawezi kufunga goli moja tu kwenye mechi moja. Mayele ni mchezaji wa kufunga hat-trick na Mayele ni mchezaji wa kufunga magoli mawili kwa msimu huu. Sisi tunamuona mbali sana Mayele, na ndio maana nakwambia msimu uliopita alimaliza na goli 16. Alipewa changamoto, alikabwa sana mpaka na mashirikisho alimkaba, lakini wachambuzi pia walimkaba Mayele msimu uliopita. Lakini Mayele yeye alishukuru tu akasema nashukuru kwa sababu si nipo na katia miaka miwili mingine mpaka 2024. Kwa hiyo sasa hivi anacheza ana relax, hakuna mtu wa kumsumbua. Si ushaelewa? Kama hakuna mtu wa kumsumbua na ameongezewa mafundi, kwa nini asifikishe goli 30? Na huu moto mnaouona nyinyi jamani, huu moto wa kupoka mipira ya kafu kila siku. Wewe unadhani kwa nini atafeli wapi kufunga goli 30? Mayele ni mchezaji mkubwa, Mayele ni striker anahitajika ulimwenguni. Sema Yanga tu ndio ina Mahela, ndio maana wanashindwa kumnunua kwa sababu na sisi tuna Mahela. Yanga Afrika.
Asante sana.
Hapo. Majirani!